Hizi ni njia bora zaidi za kupunguza kilo 5 bila dawa. Ni njia salama za asili na ambazo hazina madhara ya aina yoyote ile. Njia ya kwanza ni kutumia mchanganyiko huu naokuelekeza. Tumia kijiko kimoja cha apple cider vinegar na nusu ya limao au ndimu. Unachotakiwa kufanya ni kuchanganya mchanganyiko huu kwenye glasi ya maji ya uvuguvugu. Mchanganyiko huu husaidia kudhibiti sukari iliyoko kwenye damu pamoja na kupunguza uzito. Njia ya pili ni kula tu pale unapohisi njaa. Kwa hiyo acha kula kwa ratiba. Sikiliza mwili wako, muda ule ambao unahisi njaa ndio ule. Na pia unaweza kula milo miwili tu kwa siku na kutokula milo mingine katikati. Kwa hiyo ni njia ambayo inaweza kukusaidia kupungua kwa uharaka zaidi. Njia ya tatu ni kutotumia wanga na sukari. Sukari na wanga ni vyakula kama mikate, keki, biskuti, tambi, maandazi na vyakula vyote vinavyofanana na hivyo. Badala yake kula zaidi protini, mboga mboga na mafuta bora. Vyakula hivi ni kama nyama, samaki, dagaa, mayai, maziwa, tango, parachichi na mboga mboga za aina zote. Njia ya nne ni kutembea dakika zisizopungua 20 baada ya kuwa umekula mlo wako. Kwa hiyo baada ya kula unaweza ukatembea kwa dakika 20. Hii itakusaidia misuli yako kuweza kutumia sukari ulioingiza mwilini kupitia chakula. Lakini pia vile vile sukari hiyo maana yake haitaweza kubadilishwa kuwa mafuta, itatumika kama nishati. Kwa hiyo kwa matokeo mazuri zaidi unaweza ukatumia njia zote hizi nne ambazo nimezielekeza kwa siku 7 mfululizo. Kwa kufanya hivyo utaweza kupata matokeo mazuri zaidi na utaweza kupunguza kilo 5 ndani ya siku 7. Na kama utapenda kupata usimamizi wa karibu zaidi kutoka kwangu, andika neno DX7 hapa chini kwenye sehemu ya comment. Lakini pia usisahau kushare video hii kwa mtu yoyote anayepambana na uzito bila mafanikio. Na muhimu zaidi, hakikisha una follow ukurasa wangu wa Michael Diligi kwenye mtandao wa Facebook, Instagram na TikTok. Na pia hakikisha una follow WhatsApp channel yangu ya Michael Diligi na kusubscribe YouTube channel yangu ya Michael Diligi kwa mafunzo zaidi. Kumbuka, afya ni hazina, ithamini.